Na una mrembo kabisa ambaye umekuwa unaambia unampenda?
Ai, si, ai, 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 ai. Mimi hata hao watu nikiwaona nasikia kutapika tu.
We.
Sitaki kabisa.
Kabisa yani.
Mimi napenda deki mbaya.
Sawa basi. Unapenda mbaya. Sasa una enjoy nini ndugu yangu?
Ati?
Una enjoy nini? Mwanaume mwanaume. Mambo vipi? Ni Johnson Silva na kawaida yetu ni kama kawaida. Hii ni Johnson Silva TV na hii inaitwa loyalty test, long distance loyalty test. Yani mpenzi wako ako mbali na wewe uko mbali, so unaniambia nampigia simu, tunaona kama anakupenda. Kama anakutaja jina ujue kama anakupenda. Asipokutaja jina jua ujue kama unakuwa unamtumia pesa, hey, ujue kama unatumia pesa zako vibaya ama pesa zako ziko safe. Kuna mmoja hapa napigia simu, ye yuko mbali, yuko Gulf na mpenzi wako yuko Kenya. Mpenzi wake anafanya kazi na serikali. Toa, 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 toa. Yes. Ako na nyuki. Unasema napigwa hapa, acha nikate kidogo, niweke flight mode. Sasa acha nipige hii namba nione kama anamtaja. Sawa, nani ndio nampigia, acha nimpigie sahi. Napigia Sam. Samuel ni KDF. Ni KDF, ni askari.
Hello.
Hey.
Ehe.
Sam.
Niambie.
Safi ndugu, mambo vipi?
Poa kabisa.
Oh, sasa naitwa John.
Aha.
Kuna mrembo ameniambia nikupigie simu.
Okay.
Nasema anakupenda sana.
Nani tena?
Mrembo wako tu, amesema ni mrembo wako na nimesimama na yeye hapa hivi.
Ah. Ah.
Amesema umtaje jina ajue kama unampenda, maana anakupenda sana. Anako na surprise kako.
Sina.
Huna mrembo?
Sina mrembo mimi. Mimi ni gay.
Hiyo ni gay.
Kuna mwanaume. Eh.
Wewe uko na mwanaume?
Eh.
Mwanaume huyu mwanaume
Sina mrembo mimi.
Huyo mwanaume anaitwa nani? Labda ni yeye huyu mwanaume niko naye hapa.
Aitwa Alif.
Eh?
Aitwa Alif, lakini sisi tuna jina yake ni sisi tunamuita Alice.
Alif.
Lakini yeye jina yake kamili ni Alex.
Alex.
Eh.
Oh, anafanya kazi wapi Alex? Labda ni yeye niko naye.
Anafanya KPA.
KPA?
Eh.
Oh. Kwa hivyo unampenda sana Alex.
Ah, nampenda Alex sana.
Ulianza kuwa gay mwaka gani ndugu yangu?
Tokea 2020 hapo after corona.
Mambo ikakuwa mbaya. Ama mrembo wako alikuwa mbali?
Ah, sijui kama alikuwa mbali, juu mimi sijaikuwa na mrembo.
Yo, wewe uko saizi uko wapi?
Mimi sasa niko Nakuru.
Uko Nakuru. Oh, na huyu Alex unajua sehemu yako sahi?
Eh, yuko Mombasa eh.
Yuko Mombasa.
Eh.
Na una mrembo kabisa ambaye umekuwa unaambia unampenda?
Ai, si, ai, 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 ai. Mimi hata hao watu nikiwaona nasikia kutapika tu.
Eh. We.
Sitaki kabisa.
Kabisa yani.
Mimi napenda deki mbaya.
Sawa basi. Unapenda mbaya. Sasa una enjoy nini ndugu yangu?
Ati?
Una enjoy nini? Mwanaume mwanaume.
Ai, wewe ujue. Ile siku utajua ndo utajua.
Wewe ni ushetani hujui?
Sawa, si wewe ndo unajua hiyo.
Wewe saizi unafanya kazi gani?
Ai. Sasa mimi tena kazi inahusianaje na nini?
Maana wanasema wewe ni gay.
Sasa kuna shida gani?
Sawa sawa, nashukuru. Asante ndugu yangu. Acha nimwambie.
Fiti.
Haya.
Sawa.
Okay. Acha ni confirm namba vizuri. Samuel ni Samuel, yes. Namba ni hiyo hiyo nimepiga. Namba hiyo hiyo. Ni gay. 87 mwisho. Ni gay, ni huyo huyo. Mi acha nimtumie. Acha nitumie mrembo wake, huyu mrembo nimtumie majibu. Si ndio? Kama wewe unataka kujua kama mpenzi wako ni gay ama anakupenda. Fanya hivi. Nipigie simu 0704 315 459. Kawaida yetu ni kama kawaida. Acha nipigie Sam mara nyingine. Maana huyu mpenzi wake ameniambia Sam sio gay. Sam ni kijana mzuri. Sam ni kijana wa Mungu. Sam ni KDF soja. Sam si ako na wasichana wengi. Hiyo tu ndio anamshuku. So acha nipigie Sam mara nyingine. Mara ya mwisho nisikie Sam na mchezo ako nayo ama ni kweli ako na gay. Ni gay I mean. Anaambia anapenda Diki Empire. Hiyo namba yake ilikuwa ni 07, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii. Samuel, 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 Samuel. Atashika simu yangu kweli? Acha nijaribu. Let me try.
Hello.
Sam.
Yes.
Mara nyingine. Sasa wewe ulisema Alex ndio mpenzi wako, Arif. Lakini sasa mwenye amenituma ni mrembo. Na anasema we sio gay.
Ah, sawa. Sio ndo anajua. Acha yeye akwambie basi.
Yeah. Kwa hivyo wewe ndio unajua, sio yeye.
Ah, yeye hajui.
Yeye hajui. Ameniambia wewe ni wasichana ndio kunao wengi, sio tu wewe ni gay.
Sawa. Niko na wasichana, wanaume wengi.
Ehe. Na hauna mdemu kabisa ama nikuambie jina huo mwenye amenituma?
Hebu niambie, nani amekutuma?
Hebu taja tu, taja mwenye unafikiri.
Sijui, juu sina.
Unamjua Jane?
Jane? Jane ni nani?
Msichana ambaye yuko Gulf, unaambia unampenda.
Really? Really?
Kabisa.
Ai.
Anaitwa Jane. Kwa profile yake amevaa miwani. Msichana mrembo tu.
Yeah.
Amesuka nywele nono nono hivi.
Okay.
Okay. Huyo sasa umemjua, umemnauo?
Namjua.
Ndio, sasa si ni nani kwako?
Tuko tu na situation tu kidogo. Bado hatujajua tunatakaje.
Kwa hivyo pia unampenda kidogo ama unampenda sana?
Yeye ni mtu wangu, tulikuwa na issues tu kidogo. Vitu zikaenda vile zilienda.
Ukaingia
Akasafiri. Vitu hazikuenda vizuri.
Ukaenda kuwa gay.
Akiwa huko.
Ndio ukaamua kuwa gay.
Bro, hiyo ni story tu. Kwani yeye pia yeye si mwanaume? Kwani mtu atakupigia tu akupatie patie manini? Si utampigia tu story zako tu.
Kwa hivyo wewe sio gay.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa sema unapenda diki mbaya.
Ah, mbaya mbovu. Lakini hizo si tunaelewa ni mastori.
Sasa unataka kuharibu.
Ati?
Unataka kuharibu.
Mimi sasa ndo naharibu, namharibia yeye.
Unajiharibia wewe.
Ah. Ni sawa, lakini yeye si anajua vile kuko. Things are not good.
Lakini unampenda.
Exactly, but tuna maisha. Si unajua tu watu wazima wawili wakiwa na mambo yao, issues ni nyingi.
Unafanya
Alafu usisahau yeye yuko mbali na mimi niko mbali.
Uko Nakuru?
Ah?
Uko Nakuru ama ulikuwa umenidanganya?
Ah, siko Nakuru, acha.
Uko wapi?
Niko job tu.
Where?
Coast.
Oh, unapiga kazi gani?
Ah, si unaelewa kama yeye amekupatia namba, so unajua.
Ah, sijui.
Siwezi kukupigia kelele.
Hajaniambia.
Sawa, atakuelezea tu, lakini hiyo siwezi kudisclose.
Ameniambia nikuulizie. Nikuulizie.
Sorry?
Ameniambia nikuulizie.
Ah, okay. Kama yeye hajui basi. Lakini yeye anajua kama amekutuma si basi.
Anaambia unapiga mjengo.
Yeah, kama hivyo ndo amekwambia, yeah, iko hivyo.
Bro, wewe unakubali kila kitu.
Yeah, you things are not good.
Hajaniambia hivyo. Sasa yeye ameniambia nikupigia, anaambia unaitwa Sam na anakupenda sana.
Sasa kwa nini afanye hivyo? Mbona tu asiniambie tu kwa mdomo?
Na kwa saizi amekasirika na wewe sana, hana moods.
Juu?
Umesema wewe ni gay
Ah. Ehe.
na umesema unapenda diki mbaya.
Ehe.
So
So amekasirika juu ya hiyo.
wewe mpigie muongee naye.
Sasa anakasirishwa juu ya hiyo na au sasa mtu anakupeanaje namba yako? Unapigiwa tu ona. Kwanza hata ingekuwa weekend hata ingekuwa kidogo better. On a weekday. No, na sisi ni watu wengine tuko busy, alafu tunaelewa tena kuna kazi zingine tukifanya security yetu huwa lazima tuitilie maanani.
Sasa siku ingine mtu akikupigia simu ache panganga mingi, ache kierere.
Ah, mimi hivyo ndo niko. Kama utajieleza tu vizuri, hii ni Kenya bana, you never know who's who you are talking.
Utajiharibia ndugu, amejamu na wewe.
Amejam na mimi kwa nini?
Na umesema we ni gay, fanya hivi, mpigie simu, mzungumze na yeye.
Aha.
Mpigie simu.
Sawa.
Okay.
Tampigia.
Okay. Sasa kama wewe unataka ufanyiwe, ukipigiwa simu ama kama wewe pia acha kierere mingi kwa wapenzi wenu, be straightforward. Vitu zingine mnaroboka tu, mnajaribia. Unaona kama huyu amejaribia, anasema yeye ni gay. Labda yeye si gay, lakini unaona mpenzi wako amejam, amekasirika na yeye. Cha kufanya, make sure umesubscribe YouTube John Cena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Naona niko na kitu hapa. Mpenzi wangu haoni anitoe kitu. Babe, kuja unitoe. Come you remove these things. Hiyo kitu hapo. Na mimi niko na mpenzi, mmeona mkono yake hapa.
Kuzeeka unazeeka. Mbele ya white.
Mzungu. Cheki mikono ifanye hivi.
Nisemanga mimi ni black kushinda. Na tu. Una different. Nasema kuroboka.
Amuoni shura.
Kuroboka.
Amuoni shura. Nimesema amuoni sura. Kuroboka. Mnaropoka.